Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, mimi na bunge la mwananchi Jacaranda. Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii. Kwanza before nianze, nataka kusema kuwa ya kwamba mimi niko na happy birthday. Hii happy birthday itakuwa tarehe 25 Friday, na mimi naalika Wakenya wote kukuja kwa happy birthday yangu. Mara yangu ya kwanza kutoka nizaliwe kufanya happy birthday, sijawahi fanyiwa happy birthday. Sasa mimi hata nilikuwa nauliza unaweza ni support pia kwa gift yoyote uko nayo, unaweza nitumia 1 bob, 2 bob, 10 bob, hata kathao, 500, chochote uko nacho, ndio at least pia mimi ni enjoy hii kitu, nisikie vile Raila Odinga anasikianga akifanya happy birthday kule Karen. Juu mimi naonanga tu watu wanafanya happy birthday na sijui happy birthday watu wanasherekeanga aje. Sasa nataka kujua hii utamu wa hii kitu ni nini. Juu naonanga Raila, niliona Uhuru Kenyatta akifanya happy birthday, na ninasema hii kitu wengine wananitusi. Pia kunitusi pia ni gift. Unaweza nitusi na ukatuma ka one bob. Pia inakuwa inakubalika. Pia ukinitusi hakuna shida, ndakubali sababu ukiwa mwanasiasa lazima ukubali kila kitu. Unaweza kunipata kwa hii namba 07 07 29 78 14. Narudia namba 07 07 29 78 14. Unaweza tuma gift yako kwa hiyo namba. Wale watu wako Australia, Germany, Belgium, US, unaweza nipata kwa hiyo namba. Kama unataka kunipigia simu unisalimie. Mimi nataka kuingia kwa mada kusema hii Kenya yetu kama hatutakuwa makini, hii Kenya inaenda kuangamia, na mwenye anaenda kumaliza hii Kenya ni William Samoei Ruto wakiwa na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Odinga. Sababu saa hii watu wanakuja kutuambia vile Raila Odinga alipigania demokrasi, vile alileta katiba, but the same same person yeye ndiye anaambia MP wake kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua outside the constitution. Wakati Raila aliingia handshake, hakuna mtu alienda kumpiga akiwa handshake. Saa hii wameona Rigathi Gachagua hana mtu wa kumtetea, wameungana mafisi wawili kwenda kupiga mtoto wa wenyewe. Na mimi nataka kuambia wale watu wanafuata William Ruto, William Ruto hana idea ya kuendesha hii nchi. Ni kama vile Raila Odinga anakosanga idea ya kuwin election after miaka 10. Ananga idea. Mtu bure kabisa hii Kenya. Mimi nasema ukweli. Ukitaka unichukie, ninajua kuna watu watasema unaongea vibaya kuhusu Raila na unataka gift ya happy birthday. Kaa nayo. Mimi nasema tu ukweli, sababu mimi siwezi sikubali mtu kuweza kuharibu nchi. Kama ulipigania demokrasi, kwa nini watu wasiweze kufuata sheria? Saa hii ODM ndio imeunga mkono ati hakuna mwananchi aliuawa, wanaunga Kithure Kindiki mkono, na huyu Kithure Kindiki mmoja ndiye aliweza watoto wa watu walipatikana Kware kama wamechinjwa. Huyu Kindiki mmoja ndiye alipiga vijana wa watu marisasi kule parliament. Na MP wa Raila Odinga wanasupport Kithure Kindiki. In fact alienda kwa bunge wakasema yeye ako clean kama pamba, hakuua mtu, na aliua. Regime ya William Ruto ndio tu Wakenya wamepatikana Shakahola kama wameuawa, wamezikwa, wamekufa na wamezikwa, hawajaifuatilia kitu. Regime ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio vijana wameweza kuuawa na wakatupwa kule Kware. Regime ya Raila Odinga na William Ruto ndio vijana walipigwa marisasi kule parliament. Raila Odinga akapata nafasi ya kuweka vigaraguzi wake kama CS. Saa hii after vijana kuandamana, Raila Odinga ametengea 30 billion ya kuweza kumangamanga huku nje na ushuru yetu.
Alafu kuna mwananchi bado anafuata Raila na Ruto. Mimi nataka kuambia wananchi, sisi tuungane. Tunapoungana ndio tutaweza kushinda hawa mikora wawili. Unajua mimi si ati natetea Rigathi Gachagua nampenda, hapana, lakini sitakubali mtu sababu ako peke yake, amekuwa isolated peke yake, apigwe vita, alafu sisi Wakenya tumwache aumie. Hapana. Hii fisi, unajua ukienda kwa msitu utapata wanyama wengi, lakini utakuta kupata kuna ile mnyama yenye haishibangi inakula kila kitu, kama hata mtoto ako hapo inakula, haichagui, na ni fisi wawili. Hii fisi imekuwa kwa msitu kutoka tuzaliwe, na mimi sidanganyi. Raila Odinga amekuwa kwa serikali kutoka mimi nizaliwe. Nazaliwa hivi Raila ako kwa siasa. Nazaliwa hivi napata mtu mwenye anaingia kwa siasa ni William Ruto. Wanajua hii msitu ya siasa ni nini iko ndani. Na nikisema watu ndio wamekuwa wakiturudisha nyuma since independent, hao watu ndio wanaturudisha nyuma. Saa hii wacha niwaambie wananchi, haifai Mkenya kwenda hospitali amekosa pesa, ati anafukuzwa hospitali asitibiwe. Saa hii enzi saa hii education should be free of charge, lakini fisi wawili wawezi kubali juu wanajua education ikiwa free, wewe unaweza pata pesa ukasave ukainuka. So lazima waweke mahali pesa yako itaenda ili usiinuke. Hawezi kuweka free education. Raila Odinga hawezi kubali hiyo kitu na William Ruto. Wale ni mafisi wawili wameungana kukula hii Kenya, na naambia wananchi muamke, muangalie mbele. Mafisi watatumaliza tusipojichunga kama wananchi. Karne ya saa hii hakuna mwananchi anavaa kukufa njaa. Unakuta kule Mandera ati kuna kiangazi. Kiangazi aje? Kama Israeli ilikuwa kiangazi na saa hii wanalisha watu Israel. Kenya saa hii kwa nini ati kuna Mkenya anakufa njaa kule Lodwar? Mtu anaiba 200, 700, 7 billion na anakuja kutuambia ni ya chai. William Ruto na wako pamoja na Raila. Raila ni mwizi, mimi nasemanga ukweli, Raila ni mwizi, anaungananga na waizi. Kwa nini? Raila Odinga alituambia mzuri, ati Uhuru ni mwizi, akaungana na yule mwizi, wakakula Central Bank, wakamaliza, pesa haikupatikana kwa hiyo Central Bank. Raila alibeba yote wakiwa na Uhuru Kenyatta. Saa hii William Ruto na Raila Odinga wanakula Kenya, wamekula airport, hawajakula. Wamekuja kutuambia the shameless person, mtu hana hata hana aibu ni Raila Odinga, ati anakuja kutuambia Adani iko sawa. Wacha niwaambie wananchi, Raila Odinga ashapewa share ya Adani na alikuwa instructed na William Ruto akuje kwa media as atetee Adani, sababu Adani ni waizi, ni wakora, wanakula mainchi nyingi. Adani amekuwa Australia akafukuzwa. Huyu Adani mmoja amekuwa kule Bangladesh. Mtu mwenye alileta maandamano makubwa Bangladesh ni huyu Adani. After airport yao alikuwa anataka kuchukua, wananchi wakakataa, mpaka wakatoa prime minister kwa mamlaka. Corrupt. Huyu Adani ndio ametolewa kule Australia bado. India, Adani ndio anaoni uwanja wa ndege India. Saa hivi tunaongea na nyinyi, serikali ya India imeweza kuweka komiti ya kuangalia huyu Adani alichukuaje contract kuweza kumanage uwanja ya ndege. Alafu mtu Raila Odinga anasimama kuja kutuambia vile Adani ni mzuri. Raila Odinga ni mkora, na ukiwa na William Samoei Ruto, hawa ndio fisi wakubwa. Sisi kama wananchi lazima tusimame against. Hatuwezi kukuwa na watu ambao wanaturudisha nyuma. Saa hivi vile naongea na nyinyi, mliona juzi Mama Lucy, mama analala kwa floor na bado atalipa bill, mtoto wake amemweka kwa floor, na mtu Anaiba pesa anaenda nayo. William Ruto anaenda nayo, ati anataka kutafuta pesa ya kampeni ya 2027. Wewe mwananchi unaumia, wanakuja kutuambia Rigathi Gachagua ni mbaya. Kwani important ilikuwa Rigathi Gachagua ama maisha yetu? Sisi tukipata good health care hatuna shida kama wananchi. Mimi nikienda saa hii Kenyatta Hospital nitibiwe mzuri na bill na pesa ikuwe chini, nitibiwe mzuri na nitoke hospitali nikiwa sawa, sitalalamika. Saa hii education in our country ni mbovu, sababu William Ruto hapeani pesa. Pesa yenye anapata anaweka kwa mfuko yake. Ukisikia mtu anataka kununua ndege sita aanzishe ya laini yake, wewe maisha yako iko wapi kama kijana wa hii nchi? Na ndio mimi nataka kuambia wananchi, tuungane, tuungane. Tusipoungana hao afisi wawili watatumaliza complete, hatutaibaki. Unajua mimi nilikuwa na support Raila na mtu hawezi niambia ati Raila ni mzuri. Utakufa tu umwache, bado lugha ile anaimbanga ni moja, hawezi badilisha. Hata ukioa mwanamke ukae na yeye 40 years azai, mwanaume unatafutanga njia ingine, ujue kama wewe ndio uko na shida, unaenda hospitali unaangaliwa, sawa. Ukiangaliwa ipatikane mmoja wenu ako na problem, mnatafutanga namna vile mtaweza leta mtoto kwa dunia. Raila Odinga hakuna. William Ruto ndio ule mwizi namba moja. Mimi nataka kuambia wananchi, kutoka kwa MCA hadi kwa president, hao watu wote wanaenda nyumbani. We need fresh mind. Wale watu wanaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba nchi yetu ya Kenya inabadilika. Tunataka 2027 ikifika, we want the government as Kenyans. Rais akienda hapo ajue sisi ndio tulimchagua, hakupeana pesa yake ndio sisi tukamchagua. Hapana. Na ndio naona Ruto anaiba tu, anakidnap watoto wa watu, akienda nao anapotea nao, hana haja, sababu ni pesa yake ilimweka hapo. Nataka kuambia Deputy President Rigathi Gachagua, mimi sikupendi, si ati nakupenda ndio maana nakutetea, lakini hawezi kukua ati kwa serikali Rigathi Gachagua ndiye alizuia maendeleo. Hakuna, hakuna kitu kama hiyo. Rigathi Gachagua huwezi kataa ni mwizi, lakini mwizi mkubwa ni nani? Ni William Ruto. Kama Rigathi Gachagua mnasema aliiba sijui 6 billion, 2 billion kwa miaka 2 times kwa miaka 2 times 6, hiyo ni pesa ngapi? William Ruto ameiba pesa mingi zaidi, na yeye ndio mwizi mkubwa sisi tunafaa kuangalia. So mtu asiende kwa Rigathi Gachagua ati Rigathi Gachagua ni mwizi. William Ruto si watoto wake wanatembea na matatu huko ovyo ovyo wakipita wrong side. Kwa nini wachukui waende kuchunguza Ruto wamlete wamuimpeach? Wanapeleka tu kuimpeachment ya Rigathi Gachagua juu ati mumeona ako kwa baridi peke yake. Mimi nataka kuambia Deputy President, verdict inafanyika leo saa 9. Usiogope, kama ni kuenda mpaka Supreme Court, enda. Hakuna kupembeleza punda kwa mteremko, hakuna. Ni kufa makanga, kufa dereva. Na ikiwezekana ukimaliza hiyo kesi, leta impeachment ya William Ruto. Huyu mtu ametuchosha zaidi. Ruto ndiye ametuchosha completely wakiwa na Raila. Unajua mtu alianza siasa from 19 sijui what. Watu tuko, mimi nimezaa mtoto wangu anakuwa mkubwa, bado ati atataka apigiwe kura. Babangu alipigia Raila kura, mimi nimepigia Raila kura, mtoto wangu tena akuja apigie the same mistake? Hapana. Yule mzee, mimi naomba kwanza, ikiwezekana Mungu atutolee, Mungu tu atutolee watu wawili, Raila Odinga na William Ruto, waende, tumechoka nao. Hii nchi inataka mabadiliko. Mabadiliko ya hii nchi ni kuhakikisha kuwa ya kwamba hata wewe umaskini umeweza kupungua. Sisi tulikuwa tunafikiria tunajengewa nyumba house, affordable housing ya hawa mahasla.
My friend, enda saa hii uulizie affordable housing, hautaweza. Mtu wa kijiji hawezi. Inanunuliwa before ijengwe, ikianza tu msingi hivi ishanunuliwa. Wewe ukienda hapo naambiwa nyumba zimeisha. Ruto anadanganya watu hapa, na ndio nataka kuambia wananchi wa Kenya, haijalishi wewe ni kabila gani, haijalishi wewe ni Mjaluo, haijalishi wewe ni Mkamba, haijalishi wewe ni Mkikuyu, tuungane kama jamii moja, tufukuze watu wawili tu. Mimi nawaambia tukifukuza William Ruto na tukafukuza Raila Odinga, hii nchi itapona. Lakini kama bado hawa bado wako tu kwa hiyo msitu, hawataki mtu mwingine mgeni, na ndio maana wamefukuza Rigathi Gachagua. Wamemfukuza sababu anakuja kuwaharibia deal yao. Deal yao ilikuwa kukula JKIA, which means washagawana share. Ketraco wameshagawana share. Eh? Kwanza maneno ya Ketraco, acha niambie wananchi, saa hii hakutakuwa na token ya 25 bob ama 50 bob. Token itakuwa inaanza 200. Ketraco ashachukua, so jitayarishe kununua token 200 na itamaliza mwezi, inamaliza siku 3, uweke tena. Mimi niliyekuwa naambia wananchi kule Bomas, first priority sio Rigathi Gachagua. First priority ni sisi wananchi kushughulikia healthcare, kushughulikia maneno ya stima, kushughulikia education, kushughulikia hii umaskini yetu. Lakini watu walikuwa kule wamepewa shilingi 200 na shilingi 100, wanaimba tu ati Rigathi Gachagua must go. Akienda ndio utapeleka mtoto wako shule, akienda ndio utaishi Kibera kwa nyumba za mabati, akienda ndio utakosa kulipa school fees, akienda ndio utalala njaa. Mimi nataka kuambia wananchi, focus ya Rigathi Gachagua tutoe. Focus yetu iko kwa majamaa wawili na ni wakora, Raila Odinga, William Ruto, ndio tudeal nao. Tukideal na hao watu, mimi nawaambia wananchi, tutakuwa safe. Lakini kama hatutakuwa tunadeal na hao watu, tunaendelea kuwa masikini, masikini, fukara, na hakuna siku tutainuka kama wananchi. Hii nchi iko na pesa ya kutosha, lakini watu wanakula ni watu wachache. Lazima tuungane. Kama saa hii Raila Odinga, William Ruto wameungana ati president aende miaka 7. Na unakuta Mkenya mwenye ako na akili timamu anasimama anasema William Ruto aende miaka 7 na miaka 2 kudeliver imemshinda, miaka 7 ataweza? Mimi nataka kuambia wananchi, lazima tubadilike, lazima tuingie kwa laini kama tunataka hii nchi yetu ya Kenya ikuwe sawa. Kuna watoto wengi hawajaenda shule, kuna watu wengi wameshindwa kulipa school fees, hata primary wameshindwa, na hata mtu hajafikisha mtoto form 1 primary ameshindwa kulipa school fees. Je, form 1 utaweza? Education should be free, lakini saa hii uongozi wenye uko hauwezi weka free, wanataka ukuwe slave wao. Na ndio naambia wananchi tuungane, tutoe hao watu. Hao watu ndio watatumaliza, hao watu ndio wanatukula. Naambia wananchi na ninawaomba tafadhali, kwa moyo mkunjufu, ambia jirani yako, ambia mtu yeyote ako karibu na wewe akuwe na ID. ID akiwa nayo iko sawa. Next, kura ikifika 2027 adui ni watu wawili, William Ruto, Raila Odinga. Ukiona tu William Ruto na Raila, hao watu watoe kwa mind yako. What is your future of your children? Kwanza angalia maisha ya watoto wako next itakuwa aje. Raila alitengeneza maisha ya watoto wake, William Ruto ametengeneza maisha ya watoto wako. Wewe maisha ya watoto wako itakuwa aje? Fikiria mara mbili ukikuja kutuimbia maneno ya Raila na William Ruto, fikiria mara mbili, alafu umake conclusion. Jiite tu kwa mkutano ufikirie, je, hao watu wamekaa kwa siasa hii muda yote wametusaidia na nini? Hakuna. Alafu ikifika 2027 piga kura ya hasira, kutoa watu waende nyumbani wote. Asanteni sana.
Mimi vile nimesema niko na happy birthday, namba unaweza nipata ni 0707 29 78 14. Nisapotini tafadhali kwa chochote uko nayo utanipata kwa hiyo namba. Asante sana. Si nimeipiga sawa?
Ah, iko best in the world.
Ah, kwani uko live?